Yo, yo, yo. Hey, tumerudi, we are back, back and back again. So guys, nilikuwa nawaambia last time I told you nimekuja kutembelea huyu msee sikumpata, but unfortunately nilisema msee, but remember it was a girl. This lady anaitwa Fatma. Fatma amekuwa akikaa pale Coast. The story is huyu Fatma alikuwa kila time akiniambia anataka kujua relationship yake inaendeleaje, na mimi nikasema juu nakumbuka vizuri kabisa alikuwa amesema anataka mambo na job, na huyu Fatma alikuwa anafanya job yake pale Coast, amefanya job for a while, but sasa tulikuwa nataka tujue hii relationship yake ilikuwa inaendaje, na Fatma hata amefika hapa hivi, tuko na yeye hapa hivi because niliwaambia napendanga kucheza kama mimi, so nilikuwa nimekuja kidesign, sikutaka ajue na kama kumuona. Fatma, hey, mambo baby girl,
Mambo.
pole pole. Hey, mafan, si ati na hug huyu Fatma kwa sababu ya nilikuwa na kitu ama nini, but nilikuwa nataka tu kujua Fatma alikuwa anasemaje. Fatma, mambo?
Poa sana.
Okay, mimi venye unanijua tu jina yangu, ulikuwa umenipigia simu, ulikuwa umesema unataka kujua hii mambo ya relationship yako inaendaje, na mimi nikasema wacha ni come kwa sababu ile job yenye ulikuwa unafanya najua haikukupeleka fiti, uliacha hiyo job ama kuliendaje?
Mambo mengi yalifanyika sana nikaamua, acha mimi niache hii kazi, nirudi Nairobi kwa mume wangu yule. Nikwambia yule mume wangu tulikuwa, yaani mpenzi wangu yani alikuwa ashasema anataka kunioa sasa. Sasa ni kama tu mume wangu, so nikaamua, mimi sasa nina mume kule Nairobi, acha niache kazi hapa Mombasani, nirudi kule Nairobi sasa nikakae naye.
Na mmekaa kwa hii relationship yenu for how long hivi?
Tumekaa miaka kadhaa, miaka 3 hivi sasa. Yaani inafika.
Oh, kwa hivyo mko karibu kufika 4 years.
Tuko karibu kufika mwaka wa 4.
Mimi nilikuwa nadhania ni one term.
One time wajua hata kama ni one time na miaka 5.
So guys, Fatma venye mmesikia vizuri kabisa amesema alikuwa pale hivi na amekaa kwa relationship for 3 4 years, yes? 4 years ndio. Na hii relationship yao imekuwa fiti kabisa, si ati imekuwa na mambo mingi, but sijui maybe Fatma atatuambia kwa sababu mi naona ana glow na anajua dem akiglow inamaanisha mambo mingi. Huyu mtu wako alikuwa anakupelekaje wakati umekuanga job?
Nikiwa pale nilienda Mombasa mwaka uliopita sasa. It's like 1 year ago. Ona sasa. Pale tulipoanza yani tulikuwa vizuri vizuri, lakini sasa nilipotoka nikaenda kazi, hapo ndo sasa mambo yalibadilika. Mwenzangu nakwambia simu hapigi kama alivyokuwa amezoea. Communication yani ilikuwa imeharibika sasa. Ndio maana mimi nikamwambiaje, acha nitoke huku Mombasa nije Nairobi nione nini kinaendelea kule. Yeah.
Kwa hivyo sasa hii umeamua tu kukuja Nairobi, ulikuwa umeamua kuja kwa housewife?
Not really to be a housewife, but wajua wengi wanasema kwamba Nairobi kuna some chances, like kuna opportunities. Ona, sijakuja kuwa housewife mimi. Nimekuja yani nikae karibu na mama wangu, ajua labda anaweza nisaidia wakati huu ambapo sina kazi.
Na ile job, mbona uliacha kazi ama kazi haukuacha?
Kusema kweli, kazi hapo kidogo hawakuwa wananipeleka vizuri. Mshahara nao bosi yule anakawia kukulipa saa, tukasumbuana sasa mimi nikaamua acha mimi nitoke, nirudi kule Nairobi wajua nitafute kazi nyingine.
Okay, na ulikuwa umemfahamisha mume wako tunakuja leo kwa sababu nilikuwa nimekuambia usimfahamishe. Ulikuwa umemfahamisha?
Mbona nimfahamishe na naenda kwangu? Sijamwambia chochote yule.
Kwa hivyo it's a surprise.
Yeah, it's a surprise. Yeah, it's a surprise.
And what do you think about maybe ukikuja alafu wakati tumefika hapo hivi hapo tu kwa nyumba tukimpata ama in case tumuite alafu tuangalie mambo haiendi vizuri, what can you do?
Okay, what can I do? I really, for now, sijajua nitafanya nini. Labda I just be sure, like nijihakikishie if there's something. Yeah, it's not good to judge and to jump into conclusions, unajua.
Na unamwamini?
Namwamini, lakini siwezi sema ni 100%. Namwamini. Namwamini, lakini si 100.
How long has this relationship taken? Like you guys mmekuwa pamoja, mmesema ni 3 4 years, eh?
Yeah.
Na for the 3-4 years huyu jamaa alikuwa anakutreataje? Alikuwa anakutreataje ama ni wewe ulikuwa unamsaidia kwa upande wa upkeep, mambo kama hiyo? Na yeye kwanza hata hatujakuuliza anafanya job gani?
Kazi anafanya? Oh, kwa sasa sijui anafanya nini to be precise. Juu nilimwacha akifanya fanya tu kazi, hakuwa anasema exactly anafanya nini, lakini nilikuwa najua tu ana kazi, waona. Lakini ilivyokuwa ilikuwa kipato chake ni kidogo. Sasa mimi as the woman nilikuwa naona ni vyema mimi kuchip in, he's my man, acha nikamsaidie. So nilikuwa namsaidia hata kulipa nyumba naye nilikuwa namsaidia juu alikuwa anashinda akiteta, kazini mimi silipwi, mara oh mshahara wangu ni mdogo. Sasa waona, mimi kama yule mke mzuri naona kwetu tumefunzwa vizuri, msaidie mume wako ama mwenzako. Sio nilikuwa namsaidia kazi kulipa nyumba, kununua chakula na kufanya vitu vya nyumba pale nilikuwa namsaidia.
Na kwa hiyo miaka 3 ama miaka 4, mlikuwa mmefanikiwa kupata mtoto ama hamkuwa mmefanikiwa?
Mwenzangu jinsi unavyoniona naweza kuwa na mtoto. Bado.
Manyanga huyu, manyanga huyu. Lakini najua mafan pale hivyo wanapenda kuomba namba, niwapatie ama nisiwapatie?
Acha tuone tukimpata yule anachiti, tunapeana namba au sio?
Bro, umesikia huyu dem amesema tukipata mtu wake ana cheat atapeana nini? Atapeana namba. Ama sijui mnasemaje mafan, niandikie hapo chini uniambie unaona aje. Huyu jamaa maombi yako ni apatikane akicheat ama apatikane akiwa sawa? So umesema ikipatikana utapeana, utachukua, tutapeana namba.
Yeah, kama ana cheat, we move on to the next. We don't stay there. Yeah, we move on to the next. Mwenye anataka namba nitampatia mimi mwenyewe.
So nilikuwa nataka ufanye kitu, nilikuwa nataka umcall akuje at this location, hajajua, I think hakujua unakuja, si ndio?
Hajajua, hajajua.
Nataka tufanye hivi, nataka tumcall tumwambie akuje, si ndio? Akikuja nataka tu tuone reaction yake, si ndio?
Ah, yeah. Can't wait.
Sasa tukiona ile reaction itatusaidia at least tujue if this guy was cheating ama this guy was alikuwa anamaanisha, si ndio?
Yeah, acha tungoje tuone.
But I liked it. Kuna ile hiyo time yenye nilikuja nikakuchukua pale hivi, ilikuwa kwa mall, nilikuchukua kwa mall pale hivi.
Yeah.
Nilifurahia sana na nilijua there was something that you had in mind. Na umesema wakati umekuwa job communication ijakuwa mzuri kabisa, si ndio?
Yeah, communication haijakuwa mzuri. Alikuwa ananipigia sana sana mwisho wa mwezi unajua, mwisho wa mwezi unajua sasa. Anajua nimepata hela. Sasa pale atanyenyekea, niongeleshe vizuri. Ah, ni mtu wangu ile mimi nitampa hela. Hela si shida. Mwenyewe sikuwa na majukumu mengi sana nilikuwa nampa hela. Waona. Ndio, lakini kuongeaongea pale ukimuuliza mbona hakupigii simu, anasema sijui yuko kazini. Ah, mimi nikaelewa kwamba labda ana kazi nyingi za kufanya, lakini kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza, yuko kazini lakini hana hela. Yule hana hela kabisa, yani amesota. Sasa hizo ndio kitu kilikuwa kinanishangaza kidogo kidogo. Ah, naona ni kama mambo hayaendi vizuri.
Na kulingana na wewe, kwa sababu hii story nimejaribu kuianalyze, nikijaribu kusikia venye unanielezea deep down this story, ukisema communication ijakuwa fiti, kila kitu imekuwa hivi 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 hivi. Wewe kulingana na wewe unaona kuna mtu ameangukia huku nje ama kuna mtu alikuwa na yeye ama kuna kitu kilikuwa kinaendelea?
Ah, jua mwenzangu huwezi jua. Wanaume they are so unpredictable, you know? So, tabia zao huwezi kuzijua, labda ana mtu, labda ni kazi. Wajua mi sitaki kuamini kwamba ana mtu, nataka kuamini kwamba alikuwa anafanya kazi. Sitaki kufikiria kwamba alikuwa na wasichana. Ah, wajua hiyo ni tabia ya wanaume siku zote, lakini mimi sitaki kuamini. Jinsi ninavyomjua, acha tu kwa sasa nisifikirie najua alikuwa kazini.
Haya, nataka tufanye aje? Nataka umpigie simu, umpigie simu tuone kama atakuja, tuone kama atakuja, kwa sababu najua maybe huyu jamaa hatuwezi jua, pengine ako within, but ulisema mahali mnakaa ni hapa hapa tu.
Yeah, it's just around. Ni hapa hapa tu. Yeah.
Sawa, hebu acha tumpigie. Mr. Director, acha tuone kwanza ameseviwa kama nani. Pengine ameseviwa kama fundi wa saa.
Suppose.
Na niliwaambia kijana wetu ameseviwa hapa na emoji, love emojis. Hebu tujaribu kumpigia. Bana director, kuna ma love emoji hapa. We kaka tu hapo hivi na hujaseviwa. Hata najua wewe, najua umeseviwa kama fundi wa saa.
Anafaa kushika.
Ame receive,
Bado bado.
ame receive. Nilikuwa nimemute, haezi tusikia. Hebu msikize. Simu imelia kweli? Hebu tu call tena. Kidogo tu, kidogo tu, acha tu call tena tuone. Kama una credit. Director, uko na thao hapo umtumie kama credit. Acha tuweke loudspeaker hapo hivi. Tusikie. Hatupati sauti. Hebu muite jina.
Hello.
Hello.
Niaje mama?
Ah, mpenzi mambo.
Ukoaje?
Niko poa, uko aje?
Uko fiti? Niaje umenipigia leo umenikumbuka?
Ah, nilikuwa nataka kukwambia.
Ah,
Nilikuwa nimekumiss.
ah.
Mm.
Hata mimi nimekumiss.
Sa acha ninunue credit yangu imeisha, acha nikupigie.
Hello.
Director, credit imeisha. Hakuna credit kwa hizi simu, kwa hiyo simu yako. Nataka tumpigie, nataka tuone huyu jamaa ako wapi. Unajua tunaweza kuwa tunacheka cheka hapa na jamaa sasa ndio ametoka shot ya pili. Nimesema ametoka kutoa kinyasa shot ya pili. Simu yako iko na credit, bwana director? Hebu nisaidie, wacha niangalie tu kwa hiyo simu yako. Acha tuangalie. Msichana wetu Fatma, Fatma, Fatma.
Nilikuwa nimebuy.
Oh, umenunua credit?
Mm.
Oh, sawa. Hebu acha tumpigie tena tusikie kaketu ako wapi. Bwana director, tangu nunue simu kubwa bana unatusumbua hii mtaa. Uliangukia? Ni kama una bet, si ndio? Endelea kubet utakufa vibaya. Oh, ni forex. Bwana director na
Hello.
Niaje?
Poa sana, nilikuwa nakwambiaje?
Ah,
Jamani nimekumisi. Ah,
mimi si niko fiti, niko salama. Ukoaje?
niko salama, uko aje?
Niko fiti, kazi je?
Uko wapi?
Ah, niko kidogo nimeenda kupeleka vitu kwa client, eh?
Ati umeenda wapi?
Napeleka vitu kwa client delivery.
Mpeleka delivery.
Nimepeleka hii side ya Ngong.
Aha.
Alafu nikimaliza ndo kwa nyumba sasa.
Utarudi saa ngapi hivi?
Less than 45 minutes nitakuwa nimerudi.
Lakini si nilikuwa nakwambiaje?
Aha.
Niko huku kwa rooftop yenu.
Eh?
Niko rooftop yenu na nimepita hapo niko na mlango wako uko wazi. Sasa ni weje huko umeenda delivery?
Rooftop yetu
Mm.
umepita saa ngapi?
Nimekuja tu sasa hivi.
Ah,
Mm.
hebu ngoja nakupigia, hebu ngoja nakupigia.
Ngoja ngoja, hebu niambie mbona unasema umeenda delivery na nimeona mlango wako kwanza mziki unacheza kwa sauti.
Eh? Ah, hapana, nimesema nimepeleka delivery, yani hiyo ni ngoja nakupigia, nakupigia.
Ah, baby, mbona oh, na mpenzi sikia.
Nakupigia, nakupigia sasa hivi, nakupigia.
Ah, amekata ule.
He. Fatma,
Mm.
umekuja, umeona mlango uko wazi.
Mlango wenyewe uko wazi, hata kwamba nakwambia mziki unachezwa huko kwa sauti ya juu. Hmm?
Lakini anakuambia amepeleka delivery.
Anasema ameenda kupeleka delivery kule Ngong. Ah, mambo makubwa haya.
We, hii mambo imekaa noma, inakaa mbaya na hatujui huyu jamaa hatujui. Okay, pengine ampeleka delivery, siwezi kuua moyo. Wacha tusubiri, si amesema 25 minutes? Ama wewe unataka tujaribu na namba ingine tuone kama atapatikana?
Hebu tumpigie na namba yako tuone kama atapatikana. Hebu muulize anafanya nini.
Ah. Hata nilikuwa nimechukua simu ya Mr. Director hapa. Mr. Director anatumianga simu ya kitajiri.
Namba yake ndio hii hapa.
Ni 07 alafu ndio hiyo. Oh, ndio hii.
Mpigie tusikie ako wapi.
Bwana director, wewe unaona aje huyu kuna kitu inaendelea hapa? Lakini sidhani sawa. Halo, ni aje bro? Amekata simu, anakata simu.
Hebu mpigie tena.
Anakata simu, amesikia sauti yangu akakata simu. Sijui mbona anakata simu.
Hebu mpigie ama nijaribu kumpigia tena.
Hebu mpigie. Simuamini, lakini mimi namuamini.
Hata mimi namwamini.
Usiseme ni bro code, namuamini. Nimuongeleshe.
Oh, amekata simu. Line busy.
Ama alikuwa na dem.
Siwezi jua, mimi sijaingia kule ndani, nimepita tu direct nikakuja hapa rooftop.
We, hii mambo inakuwa ni mambo moja hatari, lakini Bi Fatma hawezi kata tamaa. Bi Fatma, wacha tu tumngojee hapa, si ndio?
Sawa.
Tutamngojea 25 minutes, si muda mrefu. Ama unaonaje bwana director? 25 minutes tatushinda kumngoja kweli? Haiwezi tushinda. Wacha tu tumngojee.
Sawa basi.
So guys, stay tuned. Wacha tungoje huyu jamaa after 25 minutes. Tutakuwa tu hapa tusikie anasema aje, tutaka tuone how was everything. Mbona anaambia mtu wake hayuko na hiyo nyumba ni yeye ndio alikuwa analipia, mtu wake alikuwa analipia. Tuone. Najua atakuja hapa in the next like 1 hour, lakini baby girl tunamngoja. Wacha tumpatie 25 minutes, tumpatie 30. Tuone kama atakuja, si ndio?
Sawa. Haina mambo, nitasubiri mimi, nitasubiri.
Ha, sawa sawa Mr. Director,